Fantastic music.
Yeah. Sina tafiti yoyote la nabonga kwa ujasiri kwamba wote mnajua kuwa kukopa ni nini, na ili mada iwe tamu uskute wote mnadaiwa hapa. Mnabisha? Mbona wote hamuitikii sasa? Iza, hiyo ni commercial break. Haya wote turudini katika mada yetu. Kwanza jiulize kwa nini unakopa. Jishauri au omba ushauri kabla ya kutoka. Jua utafanya nini kisha ukakope. Sio ukope ndo utajua kichwa matope. Na tafuta mikopo yenye riba nafuu. Watu wengi wameumizwa kwenye riba za juu. Kopa kiasi unachoweza kurudisha, acha tamaa, sifuri unazoongeza utazilipa. Na hela nyingi usikope kuanzisha biashara. Mkopo ni wa kuimarisha biashara. Hiyo hela inabidi izunguke ili izae, ili deni lipunguzwe wajakupa ili ikae. Na achana na biashara za kupata majaliwa. Kuwa fasta na ambazo ukizifanya uhakika. Kuwa makini sana na dhamana, usijepoteza vitu vya thamani na vya maana kama mali sana sana. Nini samani, nyumba zinauzwa mchana mchana. Mikopo na ubaridi na joto la maana. Mikopo ina faida na mikopo ina hasara. Yani ina pande mbili ka sarafu. Kwa hiyo cheza kwa akili ya charafu. Ukiliwazwa na matunda ya ukimaliza kulipa. Waza na hatua za ukishindwa kulipa. Kuwa makini na mikopo, tuliza akili kwa mikopo. Kuna utajiri kwa mikopo na umaskini kwa mikopo. Mara tu unapopewa usizuzuke na pesa, sababu za kuombea uzikumbuke mapema. Mzee wangu, acha kukopa ukaponde raha, kula nyama choma, kugonga mapombe baa na mama mdogo na uchubua kauski. Usitegemee mkopo kununua waksi au kupika kupakua mahanjumati kulumbua ili kuumiza pua majirani. Mikopo yenye faida ni ile inayokimbiza lengo, yenye tija ile inayotimiza lengo, ile ambayo ikiisha na kuacha umesogea. Piga mahesabu uone umepata umepotea. Kila ukitaka kulala kumbuka unadaiwa. Hii itafanya uwahi kuamka na hasira, kudamka na dhamira ya kutafuta ngawira, kuchangamka ile mifuko uweze umuka kainamira. Kama lipo ni awamu aisee, acha mchezo, zingatia sana tarehe ya marejesho ili kuepuka faini au adhabu. Usilale au ukae, uandae na sababu. Kumbuka faini kama utumbo itakujazia nzi, utachelewa kumaliza, itakupunguzia spidi. Ukijisikia uvivu kukomaa hata kidogo, rudi kasome tena masharti ya mikopo. Mikopo na ubaridi na joto la maana. Mikopo ina faida na mikopo ina hasara. Yani ina pande mbili ka sarafu. Kwa hiyo cheza kwa akili ya charafu. Kiliwazwa na matunda ya ukimaliza kulipa. Waza na hatua za ukishindwa kulipa. Kuwa makini na mikopo, tuliza akili kwa mikopo. Kuna utajiri kwa mikopo na umaskini kwa mikopo. Yeah, wazoefu wanakwambia siku zote, kama kuna ulazima usikope, maana kukopa harusi la kulipa matanga. Kukopa ni nuksi, acha kuita majanga. Unaambiwa usikope kisa fulani amekopa, au umetamanishwa na tangazo kajooka. Ule ulimi mtamu wa afisa mikopo usikuchanganye, maana kibadilika ni nyoko. Hujasikia mtu amekimbizwa na madeni, anaishi kwa mashaka, anajificha na hemi. Akisikia hodi tu pressure, hata usingizi hauoni, anakesha. Unacheza, watu wanafilisiwa kutwa kucha. Wapo waliokimbia familia wakazisusa, wapo waliopata magonjwa mpaka sasa wajapona, waliobatika kurudi wengi wao wamekoma. Mikopo inatesa, saa zingine inaua, sio maskini tu, hata matajiri wanajuta. Ila ukituliza kichwa na ukaenda na muda ukajifunga kabisa, mbona utapenda matunda. Jifunze kwa wale walioinuka kwa mikopo, na jifunze zaidi kwa walokutwa na mikopo. Ningekwambia kuhusu serikali na mikopo, ila kuweka roho rehani ndo sitakagi hiyo mikopo. Wanakwambia kama udaiwi una akili, ila kabla hujaenda kukopa tumia akili. Na hii ni shule na shule. Micshariki. Yeah.